Angela Michael Mhilu ni afisa sanaa Baraza la Sanaa la Taifa, lakini ni mwenyekiti wa kamati ya matukio ya sanaa na burudani nchini. Baraza la Sanaa la Taifa ni chombo ambacho kimepewa mamlaka na serikali ya kusimamia sanaa zote za Tanzania na kuratibu matukio ya sanaa ikiwemo matamasha, tuzo, mashindano. Na leo tuko na wadau hawa wa INSTA QUEEN ambao wanaandaa mashindano katika mitandao, ambapo wenyewe wanaandaa mashindano hayo kwa kushindanisha picha za warembo kama tunavyowaona warembo wazuri. Kwa hiyo kampuni ya INSTA QUEEN tuwapongeze kwanza kwa kuona hicho kitu kinafaa, ambacho moja kwa moja wao wamejikita katika fursa ya kuwawezesha wanawake, kwa sababu wanasema kwamba wameandaa kabisa programu kwamba mshindi atakapopatikana anapewa kwenye chuo kwa ajili ya kusomeshwa, kukuza ile kipaji chake, lakini vile vile ni sehemu ya connection kwenye makampuni mbalimbali. Anaweza kutumia warembo hao kufanya nao kazi. Kwa hiyo tuwapongeze sana sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini tuko hapa leo kwa ajili ya kukutana nao waandaaji hao wa INSTA QUEEN kupeana moja mbili tatu ni jinsi gani wanatakiwa wafanye matukio haya kwa kufuata utaratibu, kwa kuzingatia kanuni na taratibu za nchi yetu bila kuvunja maadili. Kama tunavyoona warembo wetu wamevaa vizuri, wanaonekana na wamependeza. Kwa hiyo tunawapongeza sana na
Okay, kwa majina naitwa Maximilian Donald, ndo mkurugenzi mtendaji wa mashindano ya INSTA QUEEN Tanzania. INSTA QUEEN Tanzania ni mashindano ya urembo kidigitali ambapo tunashindanisha kupitia mitandao ya kijamii hasa Instagram, ambapo watu wanakuwa wanapata kumchagua mshindi wao direct kupitia Instagram. Na mashindano haya yana phase tatu. Mwezi wa kwanza ambao ulishapita tayari ni mwezi wa promo. Huu mwezi ambao tuko nao sasa hivi ni mwezi wa mtoano, kwa hiyo wanakuwa wanatoana kupitia zile votes, watu wana like, wana comment, wana share. Ya ndio tunakuwa tunapata sasa wale warembo ambao wanakuwa wanaongoza, wale ambao wanaongoza tuna awards zao ambazo tunawapa, wengine tayari tumeshawapatia. Na wiki hii pia tutatoa zawadi kwa warembo wengine ambao watakuwa wameongoza, na wale wenye uchache wa kura wanakuwa wanapungua. Hatimaye tunabakiwa na top 20 au top 10 ambao sasa wataenda kwenye mwezi wa tatu sasa ambao ni wa mwisho, ambao ndio wa social activities. Tutaenda sehemu za utalii, tutaenda sehemu tofauti tofauti. Yeah.
Pengine mwisho wa siku target ya mashindano haya na wewe kama mkurugenzi wa INSTA QUEEN ni nini?
Target zipo nyingi, lakini lengo hasa kubwa ilikuwa ni kuondoa ile notion kwamba mitandao ya kijamii ni sehemu ya kufanya vitu vya kitofauti kidogo. Sisi tunatumia mitandao ya kijamii na Instagram na INSTA QUEEN kuweza kuwaheshimisha warembo au wasichana kwamba ile mitandao badala ya kutumika negatively, sisi tunajaribu kutengeneza fursa kupitia hiyo hiyo mitandao ya kijamii.
Mwitikio ukoje tangu mashindano haya yameanza kwa INSTA QUEEN Tanzania?
Mwitikio ni mkubwa, mwitikio ni mkubwa sana sana sana. Wadau wamejitokeza wengi, washirika wamejitokeza wa kutosha, na tunashukuru sana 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 Baraza la Sanaa BASATA. Pia wametupokea vizuri, wametupongeza. Sisi kusema kweli tumefarijika sana sana sana. Pengine wakati tunakuja kuna namna tulikuwa, japokuwa ni kampuni sawa tumerejistiwa, lakini tulikuwa tunaona namna fulani kwamba kuna sehemu tunakosea, lakini tunashukuru kwamba tuko vizuri na BASATA wametupongeza na wametuhimiza kwamba tuendelee kupambana, kufanya kazi kwa bidii na kama wametuelekeza pia kama kukiwepo na changamoto yoyote tusisite kuambia, kwa sababu wao ndio walezi wa mambo ya sanaa. Kwa hiyo nitoe pongezi na shukrani sana kwa baraza letu la sanaa kwa kutuunga mkono sisi kama INSTA QUEEN Tanzania. Asanteni sana BASATA.
Asante sana. Pengine kumalizia, hali ya uchaguzi ikoje mpaka sasa?
Shindano ni moto, shindano ni moto, warembo kule shida ni nyingi, na tunawapongeza sana, waendelee kushare, kulike na comment. Yeah.
Changamoto yoyote pengine ambayo imejitokeza katika mashindano haya?
Changamoto okay, changamoto zipo, lakini ni changamoto ambazo tunaweza kuzihandle. Lakini moja ya changamoto kubwa ni watu wanakuwa wanaleta shida nini, namba ya simu
Namba ya simu. Watu waombe namba za simu huko Insta.
hiyo of course ipo, watu wanaingia DM kule nini na nini, lakini tuko vizuri, tuko vizuri.
Baada ya kucomment.
Yes.
Hakuna malalamiko yoyote kwa warembo ambao wanashindanisha?
Kuhusu hilo kusema kweli hapana, hatujapata bado. Labda hapo baadaye.
Neno lako la mwisho kama mkurugenzi sasa wa INSTA QUEEN.
Kama mkurugenzi wa INSTA QUEEN, ni mimi nawahimiza wadau wajitokeze kwa sana, wawasapoti warembo wetu kama mnavyowaona, wana ndoto zao ambazo wanazifikiria, wengine wanazotoka utotoni. Kwa sisi tumewaletea hii kitu kuweza sasa kuwafikishia ndoto zao pale ambapo wanataka. Makampuni mbalimbali, taasisi mbalimbali, warembo tumewaletea jamani, kama hivi mnavyowaona. Karibuni sana. Yes.
Tukumbushe kwa uchache zawadi na nini na nini ambazo zitatolewa.
Okay. Zawadi ni kawaida. Mshindi wa kwanza atapata milioni 3, wa pili atapata milioni 2, wa tatu atapata milioni 1, ambapo sasa katika hizo zote hizo wa kwanza, wa pili na watatu utakuwepo na kazi ambassadorship, ambayo ndo employment yenyewe. Kuna mambo ya scholarship, sponsorship, atasomeshwa, na pia tutampatia bidhaa kutoka Prima Afro pamoja na Generics ambao ndo wadau wetu ambao tupo nao kwa sasa. Yes.
Asante sana.
Lakini tofauti na hapo kuna hizi pia weekly awards hizi ambapo tunatoa 500,000 kwa ambaye anaongoza kwa wiki hiyo, kuna 300,000 kwa wa pili, alafu kuna 200,000 kwa mshindi wa tatu, alafu wa nne na watano wanapata 100,000 moja, ambapo tayari wiki iliyopita watu walipewa awards na wengine ambao walikuwa mkoani tulishawatumia tayari.
Asante sana.
Asante sana.
Jina langu ni Jennifer Fredi Mtereke, balozi wa INSTA QUEEN Tanzania kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na pia ni waziri wa jinsia na makundi maalum katika uongozi wa serikali ya wanafunzi DARUSO Mlimani. Kama balozi wa INSTA QUEEN Tanzania ninapenda kutoa rai kwa wasichana ambao wako huko nje waendelee kuwasupport wasichana wenzao kwa kuwapigia kura katika mitandao ya Instagram, kwa kulike, comment na kushare. Na pia niweze kutoa rai kwamba waendelee kutumia fursa ambazo zipo, wasisite kutumia fursa ambazo ni halali. Wapo ambao wanajiengage katika kazi ambazo zinakuwa hazina kipato halali. Kwa hiyo watumie fursa kama hizi ili kuweza kujibrand wenyewe pamoja na kunufaika katika mitaji pamoja na fursa tofauti tofauti ambazo zinakuwa zinatolewa.
Kwa majina naitwa Husna Ali, jina linalofahamika nafahamika kama Official Cherina.
Naam?
Cherina.
Sherina, okay.
Yes.
Tuambie kuhusiana na mashindano ya INSTA QUEEN, tangu umeingia kwenye mashindano unaonaje so far mpaka sasa?
Hatua kweli ni kubwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, raundi ya kwanza nilibahatika kuingia top 5 na nilikuwa nafasi ya 5. Na sasa hivi tunaendelea na mashindano, ushindani ni mkubwa. Tunachomuomba tu Mungu, tunazidi kumwomba Mungu zaidi. Pia tuna kazi kubwa kuhamasisha wa fans wetu waendelee kutupigia kura kwenye kulike, comment na kushare.
Changamoto yoyote pengine kwenye mashindano haya?
Changamoto ipo, watu wanachoka. First round waambie watu wapige kura, second round wapige kura, third round, lakini hivyo hivyo hatukati tamaa, tunazidi kupambana. Yes.
Matumaini yako sasa?
Matumaini yangu ni kuwa mshindi. Watanzania, naombeni kura yenu, kulike, kucomment na kushare kwenye picha yangu, utaona jina limeandikwa Official Cherina. Bye.
Kwa majina naitwa Agnes Sylvester, ni mshiriki wa INSTA QUEEN Tanzania 2023 na pia nimebahatika kuwa kati ya washindi wa weekly challenges kwa raundi ya kwanza iliyopita, nimekuwa mshindi wa tatu. Ndio.
So far mashindano unaonaje ushindani?
Mashindano ni mazuri kwa kweli, warembo tumejitokeza kwa wingi, ushindani ni mkubwa, kila mmoja anapambana, kila mmoja ana uwezo na yanaendelea vizuri mpaka sasa.
Unahisi utashinda?
Au matumaini ninayo na ninaamini nitashinda, ndio.
Sawa, neno lako la mwisho kwa washindani wenzako?
Tuendelee tu kuhamasisha, tunaendelea kuomba support yenu, muendelee kufuatilia page ya INSTA QUEEN kwa sababu mashindano yanatokea katika page hiyo, kwa kuvote, kwa kulike, kwa kushare, kwa kuifollow ili muweze kuona mambo tunayofanya na uweze kumpigia kura mshiriki wa chaguo lako.